Yes, mtazamaji wa VOT Media, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka 2023, siku ya mwisho ya mwezi wa sita, siku moja baada ya sikukuu ya Idi. Kama jana ukufaidi, basi inawezekana wewe ni zaidi ya mkaidi, kwa sababu mkaidi afaidi hadi siku ya Idi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mmoja alifaidi kuenjoy pia siku kuu ya Idi siku ya jana. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka. Tutembelee kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa uzuri kabisa. Tunapatikana huko kwa jina moja tu la VOT Media. Karibu tuyapitie magazeti siku nzuri kabisa ya hivi leo, na tuanze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa, wasikilizeni wapeni majibu wananchi. Waziri mkuu atoa msimamo wa serikali. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa. BAKWATA na bandari ni juu ya stori kwamba wasikilizeni wapeni majibu wananchi. Wananchi wanahitaji majibu. Wananchi hawapaswi kukaa mtaani, kukaa huko wanakoishi na maswali mengi yasiyo na majibu. Kwa hiyo wasikilizwe wananchi, lakini pia wapewe majibu ili mwisho wa siku kuondoa maswali mengi ambayo yameendelea kuwepo mitaani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni hiyo hapo. Lakini pia Samia Mwinyi wasisitiza amani kutogawanyika. Imeandikwa hapa na ukurasa wa 3 na 17 utakuja na undani wa taarifa. Lakini mbaroni tuhuma kumwagia tindikali mke na mwanae, ukurasa wa 3. Yuko mbaroni kwa tuhuma hizi za kumwagia tindikali mke wake, lakini pia kumwagia tindikali mwanae. Na gazeti Nipashe limeandika kwa uzito kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa, migogoro ya ardhi Dodoma yashtua mkakati wa sukwa, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa. Uhaba wa dola wa kwaza ununuzi malipo ya tumbaku, ukurasa wa 3 pia utakuja na taarifa. Ili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mwananchi Tanzania, salamu za sikukuu ziko hapa kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Amani umoja vya tawala Eid, imeandikwa hapa, amani umoja vya tawala Eid. Jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid na habari picha ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye swala ya Eid el-Hajj iliyofanyika kutoka katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, ikionekana hapa amani umoja vya tawala Eid. Lakini mkataba wa bandari ulivyowagawa vigogo, ukurasa wa 4 na 5 una undani wa taarifa, mkataba wa bandari ulivyowagawa vigogo. Lakini pia sababu kwa waliojifungua kukosa hamu ya tendo. Kuna sababu pia gazeti Mwananchi imeainisha hapa sababu za waliojifungua kukosa hamu ya tendo. Imeandikwa hapa ni kwa sababu zipi, utapata undani wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa mbalimbali, Kamara kubeti chanzo mauaji ya wanandoa. Kubeti chanzo mauaji ya wanandoa, ukurasa wa 24. Umeandika hapa kwa uzito. Lakini maumivu gharama vifaa vya ujenzi kuanza kesho. Maumivu gharama vifaa vya ujenzi kuanza kesho, na hapa inaonekana cement iko hapa pia. Ukurasa wa 25 gazeti Mwananchi litakuja na undani wa taarifa. Lakini Nipashe tukiligeuza ukurasa wa nyuma kule, habari za michezo, kuna taarifa hapa, Yanga yakana kufungiwa usajili. Uongozi umesema hujapokea taarifa hiyo zaidi ya kutakiwa kumlipa kocha wao wa zamani, wawatoa hofu mashabiki. Imeandikwa hapa Nipashe kwa uzito kweli kweli. Lakini pia Simba yamng'ang'ania Chifondo Malone, ni wapi huyu pia? Kamata nakala gazeti lako Nipashe ukurasa wa michezo wameandika hapa. Wakati Arsenal yamtoa rasmi Havertz kutoka Chelsea, kurasa wa 21 una undani wa taarifa upande wa michezo. Habari Leo kurasa wa mwanzo kabisa, habari kubwa, Samia tuendelee kuwa wamoja, ukurasa wa pili. Ateua boss NEC ukaguzi wa ndani, ikiandikwa kwa uzito hapa, Samia akiendelea kusisitiza swala zima la umoja. Lakini Majaliwa ataka mjadala wa bandari usiligawe taifa. Kwa nini tugawane taifa? Kwa sababu ya mjadala wa swala la bandari. Kwa hiyo Majaliwa ataka huu mjadala bana usiwagawe wa Tanzania, tusiligawe taifa. Ukurasa wa 3 Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lina taarifa yake hapa.
Lakini pia bomba la mafuta ni shukrani kwa Tanzania, balozi. Ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa pia kupitia gazeti Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania wameandika hivyo. Lakini michezo, Habari Leo Tanzania yapaa viwango vya ubora FIFA. Tanzania imepanda kwa nafasi saba kutoka nafasi ya 130 kwenye viwango vya ubora mpaka nafasi ya 123. Hapo nazungumzia vile viwango vya ubora, Tanzania ikipanda kwa nafasi saba, na gazeti Habari Leo limetupa taarifa. Lakini pia beki raia wa Kameruni gumzo Simba Lunyas kule, beki raia wa Kamerun gumzo kweli kweli, imeandikwa kwenye gazeti hili kwa uzito wake hapa utaiona. Lakini Man United wajitosa kwa Caicedo, kurasa wa 22 gazeti Habari Leo michezo, utapata kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Uhuru Vijijini, habari kubwa, Rais Dr. Samia aimiza umoja, atuma salamu za Eid al-Adha, awataka Watanzania waepukane na mambo yanayoweza kuwagawa. Viongozi wa dini ya Kiislamu nao wawakumbusha waumini kuendelea kuliombea taifa na viongozi wake. Kurasa wa pili, Uhuru Vijijini, Rais Dr. Samia aimiza umoja, ni habari kubwa zaidi hapa, na nukuu yake anasema, tutumie siku hii hapa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azipokee ibada zetu, atusamee makosa yetu, atuongezee katika mema, kweli na haki. Tuendelee kuwa wamoja na tuepushe na yote yenye nia ovu. Imeandikwa hapa Rais Dr. Samia, gazeti Uhuru Vijijini. Lakini fursa zaidi Waislamu Zanzibar kwenda hija, kuna fursa za kwenda hija. Kurasa wa pili una undani wa taarifa. Lakini pia mkusanyiko wa taarifa nyingine, watoto 36 wazaliwa mkesha sikukuu ya Eid al-Adha Dar es Salaam. Watoto 36 Dar es Salaam wamezaliwa ule mkesha wa sikukuu ya Eid al-Adha katika hospitali ya rufaa na hospitali ya taifa Muhimbili pale Dar es Salaam. Habari kubwa hapa. Rais Dr. Mwinyi akoshwa ushirikiano Zanzibar China. Kurasa wa tatu nao pia una undani wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa hapa gazeti Uhuru Vijijini, wenyewe pia wakiandika hivyo kwenye michezo. Uhuru Vijijini, Jonas Mkude ataja dau lake Yanga. Jonas Mkude ataja dau lake Yanga. Bangala ashusha presha mashabiki. Kurasa wa 23. Mkameruni mbioni kutua Simba. Kameruni amesumbua kweli kweli. Ukurasa wa 23 pia una undani wa taarifa. Kidunda Mukadi kazi ipo leo. Kurasa wa 23 michezo, nako pia wameandika kile ambacho kinaendelea kujiri. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanaspoti. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa ni usajili, Simba mpya ya mtikisa Gamondi. Simba mpya ya mtikisa Gamondi, awapigia mastaa Yanga, awapa wiki mbili. Ukurasa wa pili, aja na mikakati mipya Jangwani. Kocha Gamondi, kocha wa mpira, kocha wa Young Africans, anatishwa na hii Simba mpya, anasema kwamba lazima warejee kwa ajili ya kuweza kujipanga. Habari picha, Clatous Chota Chama, Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki wakionekana hapa pia. Lakini pia kuna mali, kuna tatizo, kurasa wa 17 imeandikwa ukurasa wa mbele kabisa hapa gazeti Mwanaspoti. Na habari picha hapa anaonekana Jonas Mkude. Lakini Manchester City ilivyowazidi akili Chelsea na Manchester United imeandikwa hapo kurasa wa 18 na wa 19 utakuja na undani wa taarifa. Lakini Azam FC Mtibwa kazi ipo. Azam FC Mtibwa kazi ipo, bila shaka mashindano ya vijana chini ya miaka 20. Lakini Wakenya wambeba Zuchu, Bongo, kuna mguno hapa. Ukurasa wa 10 na wa 11 wa Kenya wambeba Zuchu. Gazeti Mwanaspoti limeandika kwa uzito. Chini ya miaka 20 leo Jumaa, siku ya Ijumaa, Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold saa 9 alasiri Azam Complex. Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold, Azam dhidi ya Mtibwa. Ndicho ambacho kinaonekana hapa. Ili ni pitio la kurasa za magazeti. Bila shaka Ijumaa yako imekaa vyema kabisa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.